Hello, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo nimewaletea jinsi ya kupika muhogo wa nazi. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, naomba usisahau kusubscribe. Tutaanza kwa kutia muhogo wetu kwenye sufuria ambao tumeuosha na kukatakata vipande vidogo vidogo kama hivyo. Kisha tutatia maji kiasi kidogo tu. Na baada ya hapa tutatia chumvi kama hivyo. Kisha tutafunika na kuacha muhogo wetu uchemke mpaka ulainike. Na hapo muhogo wetu upo tayari, umelainika vizuri. Tutauondoa na kuweka pembeni, kisha tutaendelea na hatua nyingine. Tutatia mafuta kwenye sufuria letu, yakisha pata moto tutatia kitunguu maji. Tutakikaanga kwa muda. Kisha tutatia kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Vikisha brown tutatia nyanya. Kisha tutatia chumvi kidogo, kwa kuwa tulikuwa tumeshatia chumvi kwenye mhogo wetu wakati uchemsha. Tutakoroga vizuri. Kisha tutafunika kwa muda ili nyanya zetu ziive. Na baada ya nyanya zetu kuiva, tutatia tomato paste, ila sio lazima. Tutachanganya vizuri. Kisha tutatia pilipili hoho, carrot pamoja na pilipili. Tutachanganya vizuri. Kisha tutaviacha viive kwa muda. Baada ya hapo tutatia curry powder. Kisha tutatia muhogo wetu ambao tulikuwa tumeshauchemsha mwanzo, na tutakoroga vizuri mpaka kila kitu kichanganyike. Kama hivyo. Baada ya hapa tutaweka maji kidogo kwa ajili ya mchuzi. Kisha tutachanganya vizuri. Na tutafunika ili mchuzi wetu uweze kuwa mzito. Na hapo kama mnavyoona mchuzi wetu umeshakuwa mzito, Tutatia tui letu la nazi, kisha tutakoroga vizuri. Na tutaliacha tui letu liweze kuchemka. Niliacha tui langu la nazi lichemkie kwenye chakula chetu huku kikiwa kipo wazi ili tui lisikatike. Kisha nimemalizia kwa kuweka kotmir. Nitachanganya vizuri. Na hapo chakula chetu kipo tayari kabisa kwa kuserve. Asanteni sana kwa kuiangalia video hii. Kama umeipenda basi usisahau kulike, kucomment, na kama bado hujasubscribe, please subscribe.